Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya na mipeni niko poa kabisa, mambo nda freshi, mambo nda bala bala kama kawaida. Bwana, siku nyingine tulivu kweli kweli, siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 22 mwezi wa 4 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo inatoka kwa moja kwa moja kwa mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, na usi mwingine bali ni Harmonize Jeshi Bakhresa. Majina mengi amekuwa nayo jamaa huyu kutoka pale Mtwara Chitoholi. Bwana, kuna taarifa kubwa hapa, na hii ni taarifa ambayo tuna moja kwa moja kuhusu tamasha lake lile la Afro East Carnival ambalo litafanyika tarehe 29 mwezi wa 5 katika mwaka huu wa 2022. Bwana, nikukumbushe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikimake line ni kuhusu mtu mzima Konde Boy na ex wake wa zamani ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti kwa ajili ya Kajala Frida, lakini pia vile vile amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kumrudisha mpenzi wake huyu ambaye ni Kajala Frida nyumbani kwake Salasala. Bwana, sasa bwana, siku ya leo bwana, kuna ujumbe hapa, na ujumbe ameenda kuandika katika page yake nzima ya Instagram, katika upande mzima wa Insta story, kaenda kuonesha wazi kabisa kwamba anataka kutoa mwongozo juu ya tamasha lake hili la Afro East Carnival na kufanya vitu vikubwa kabisa katika siku ile tarehe 29 mwezi huu wa 5 katika mwaka 2022. Nitakusomea ujumbe ambao anaandika mtu mzima Konde Boy katika page yake nzima ya Instagram, na tutaangalia nini ambacho amekiandika katika ujumbe huu siku hii ya leo. Yani mambo ni moto kweli. Yani katika mwaka huu 2022 tutaona mambo mengi kweli kweli katika upande mzima wa Konde Boy na timu yake nzima ya Konde Gang for everybody, Konde Gang, chama kubwa katika upande mzima wa muziki huu wa Bongo Flava. Bali nikwambie tu kwamba inasemekana kwamba mtaalamu kutoka pale lebo ile ya WCB, namzungumzia hapa Rayvanny Vanny Boy Chui, ameenda kung'atuka katika record label ile ya WCB na kwenda kusimamia katika record label yake mwenyewe ambayo ni Next Level Music ambayo ilikuwa chini ya WCB, lakini kwa sasa hivi atakuwa yeye ndiye mkurugenzi na yeye ndiye muasisi wa record label hiyo ya Next Level Music. Bwana, tusichanganye habari, tuende moja kwa moja tukasome ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy katika page yake nzima ya Instagram. Ameandika hivi: nawakaribisha sana ndugu zangu waandishi wa habari, leo saa 8 mchana White Sand Hotel, wote mnakaribishwa. Tutazungumzia kuhusiana na Afro East Carnival itafanyika tarehe 29 mwezi wa 5 katika mwaka 2022. Bwana, katika mwaka wa 2022 katika siku ya tarehe 25, 29 mwezi wa 5, kutakuwa na tamasha kubwa ambalo litakuwa linaitwa Afro East Carnival na litafanyika katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini vitu vikubwa katika tamasha hili ambalo mtu mzima Konde Boy bwana amewaalika waandishi wa habari, kutakuwa na vitu kama vitano hivi kwa kuzungumzia katika tamasha hili la Afro East Carnival. Atazungumzia kitu cha kwanza, ni sehemu gani ambao uwanja utafanyika ama tamasha hilo la Afro East Carnival litafanyika. Yani katika tamasha hilo la Afro East Carnival ni mahali gani litakuwa likihappen. Lakini kitu cha pili ni special about, yani nini kuhusu ilo tukio ambalo litakuwa likifanyika katika mitaa hiyo ambayo bado haijakuwa ikitajwa na tamasha hili la Afro East Carnival. Lakini kingine ni msanii gani na gani ambaye atakuwa akishiriki katika tamasha hilo la Afro East Carnival siku hiyo tarehe 29 mwezi huu wa 5 katika mwaka 2022. Lakini kingine bwana ni kiingilio. Hichi ndio kitu cha msingi kabisa kwamba kiingilio ni shilingi ngapi kuingia katika tamasha hilo la Afro East Carnival katika siku hiyo tarehe 29 mwezi wa 5 katika mwaka huu wa 2022. Lakini mwisho hapa akamalizia kwamba kusema kwamba karibuni sana, yani kila mtu ambaye unaona nafasi ya kuwa pamoja na mtu mzima Konde Boy siku ya leo, basi unakaribishwa sana kufika maeneo yale ya White Sand kupata mwongozo juu ya tamasha hili la kubwa kweli kweli la Afro East Carnival litafanyika katika jiji hili la Dar es Salaam siku hili ya tarehe 29 mwezi wa 5 katika mwaka 2022. Bwana, huku mwisho anamaliza kwamba pia kutakuwa na iftari kwa ndugu zetu waandishi wa habari ambao wote wapo kwenye mfungo wa Ramadhani. Karibuni sana. Akahashtag pale Afro East Carnival, Konde Gang for you. Yani mambo ni moto kwelikweli siku ya leo, yani mambo ni bulubulu kwelikweli katika upande mzima wa Konde Gang na mziki wa Bongo Flava. Bwana, nikwambie tu kwamba tamasha hilo la Afro East Carnival bwana limekuwa na udhamini mkubwa kweli kweli kutoka pale Siki. Nazungumzia Powered by Siki. Yani Siki bwana ndio watu wamekuwa ambao wamekuwa wakisimamia mwanzo mwisho show hii ya mtu mzima Konde Boy, show hii ya Afro East Carnival.
Siku hii ya tarehe 29 mwezi wa 5 katika mwaka 2022. Bwana, mimi nakuomba tu kwamba ukae na sisi mwanzo mwisho na uweze kupata kila kitu ambacho kinahusu tamasha hili la Afro East Carnival na kuhusu timu nzima ya Konde Gang na kuhusu mtu mzima Harmonize. Bwana, nitakuwa nakuletea kila kitu ambacho kinahusu timu nzima Konde Gang na kila kitu ambacho kinahusu mtu mzima Harmonize na tamasha lake hili la Afro East Carnival. Lakini pia vile vile leo sitakuacha mbali, nitakusogezea update zote ambazo zitakuwa zikihusu tamasha hili la Afro East Carnival na kuhusu conference hii ambayo itafanyika pale White Sand Hotel. Hivyo tutakuwa live moja kwa moja, tutakuwa tunakurushia matangazo ambayo yanatokea katika mitaa ile ya White Sand Hotel, mitaa ile ya Africana, na utapata kila kitu ambacho kinaendelea katika mitaa ile ya White Sand. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, yani mwaka huu 2022 mambo ni mengi kweli kweli katika mwaka 2022 katika upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Lakini nikwambie tu kwamba bwana, jana mtu mzima Konde Boy bwana ameachia nyimbo mpya kabisa aina ya Bongo Flava, na nyimbo hii inaitwa You. Bwana, ngoma hii inasemekana kwamba moja kwa moja amemwimbia bibi mama yake ambaye amekuwa akimtesa kweli kweli katika mwaka huu, katika mwaka 2022, na usi mwingine bali ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana Kajala Masanja bwana anazidi kumchanganya mtu mzima Konde Boy, yani Konde Boy bwana hawezi kuelewa kabisa katika swala la kimapenzi kuhusu upande wake na kuhusu upande wa Kajala Masanja ama Kajala Frida. Bwana, unakwambia kwamba muuni akipenda bwana, wewe unabidi ukae mbali sana, kwa sababu chochote kinaweza kutokea katika swala hilo la kimapenzi kati yake yeye na mtu mzima Kajala Masanja. Yani hiyo bwana ni mambo ambayo amekuwa ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Harmonize na penzi lake hilo ama kupigania penzi lake hilo kwa upande mzima wa Kajala Masanja ama Mama Paula, Mama P huyo upande wa kulia hapo akiwa na binti yake Paula Kajala. Yaani bwana, mambo ni moto kwelikweli katika mwaka 2022. Yaani Harmonize amefanya vitu vingi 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 mno kwa ajili ya Kajala Frida, lakini mpaka hivi leo Kajala Frida hajafanya chochote kwa ajili ya Harmonize. Yaani Kajala Frida ameacha mali zote na ameacha vitu vyote avipite, lakini sio hayuko tayari kurudiana na mtu mzima Konde Boy, na hayuko tayari kurudiana na mtu mzima Harmonize. Bwana, mambo ni moto kweli. Yani mimi nashangaa kwa nini Kajala Frida amekataa vitu vyote na amekataa kurudiana na mtu mzima Harmonize. Labda huenda kukawa kuna tukio kubwa ambalo Harmonize alimfanyia mtu mzima Kajala Masanja, na ndio maana anaona wazi kabisa kwamba akirudiana naye itakuwa ni udhalilishaji na atakuwa hayuko katika malengo mazuri na maisha yake, na atakuwa hayuko vizuri kabisa na akili zake. Hivyo basi ndio maana Kajala Frida anaweza kukataa. Lakini una maoni yako, tudondoshe maoni yako kwenye comment section, tuambie kwa maoni yako, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.